Tuje sasa hapa Yanga na mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Yanga ambayo imetoka kumfurusha kocha Miguel Gamondi na kocha ni mpya.
Ndio.
Sead Ramovic alikuwa anafanya kazi Afrika Kusini sawa na Fadlu Davids, lakini ni kocha ambaye ana uraia wa Ujerumani. Amekuja kufanya kazi ndani ya Young Africa. Young Africa hii iliyokuwa bora tumeitazama, imepoteza michezo miwili ya ligi, imemfukuzisha Miguel Gamondi.
Ndio.
Huyu kocha mpya mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge anaweza kufurukuta ukitazama kwa mechi hii?
Huyu kocha aliyoletwa na Yanga
Wa sasa mpya,
huko alikokuwa alikuwa anafundisha mpira au anafundisha karata?
Mpira.
Ndio mpira huo huo. Mpira una taratibu zile zile, atakayobadilika ni mazingira. Huko alikokuwa na hapa ni tofauti. Timu aliyokuwa anafundisha na Yanga Afrika ni timu mbili tofauti, lakini mpira ni ule ule, taratibu ni zile zile, sheria ni zile zile.
Ni tofauti.
Of course kutakuwa na ugeni wa wachezaji wa Yanga, hajakaa nao muda mrefu, hawafahamu vizuri, hajawafundisha.
Hawafahamu vizuri.
Kwa hiyo maana yake kitakachobadilika vile vile kingine ni system ya mwalimu aliyokuwepo na system ya mwalimu aliyeingia.
Aliyeingia.
Hilo la kwanza. Lakini kuna falsafa ya mwalimu Gamondi anayeondoka na falsafa ya mwalimu anaingia. Lakini wachezaji wale wa Yanga navyowaona, sidhani kama kuna hata mmoja ambaye ndio anaanza kucheza ligi ya mabingwa.
Wengi wamecheza.
Wengi wamecheza.
Na wana experience kubwa.
Kwa hiyo wana experience ya kutosha. Kwa hiyo hilo litawasaidia. Navyoweza kusema ni hivyo kwamba watakosa falsafa ya mwalimu Gamondi, inaingia falsafa mpya.
Okay. Na itakuwa rahisi kiasi hicho kuwa imewaingia vichwani wachezaji
Haiwezekani. Ndio maana nimekuambia kwa Yanga pale simuoni mchezaji hata mmoja ambaye hajawahi kucheza ligi ya mabingwa.
ligi ya mabingwa? Kwa maana yake kutumia uzoefu
Lakini kwa kusema mwalimu huyu mpya ndio kawafundisha hawa wachezaji wakafanya vizuri kwenye ligi ndani ya wiki moja, hamna mpira kama huo.
kwenye mechi ya kesho. Maana yake wachezaji wanaenda kutumia experience, uzoefu wake.
Experience walionayo, uzoefu wao.
Okay. Sawa.
Na yeye kuna vitu na uzoefu navyo kwa sababu ametoka kwenye timu ya mpira. Baada ya muda sasa ndio anaweza
Kuipata timu
aka-introduce falsafa yake.
formation zake. Kwa kiufupi hapa Yanga ana kibarua kigumu mbele ya Al Hilal.
Ndio. Ana kibarua kigumu.
Mbele ya Al Hilal.
Unajua hata binadamu alivyo. Leo ukitoka hapa ukaenda Algeria, ukaenda South Africa, ukaenda Misri, hata Kenya, utapata shida kwa sababu pale sio nyumbani kwako.
Hata hali ya hewa, vyakula
Hali ya hewa, mahusiano ya watu na vyakula vinaweza kuwa vile vile, lakini utayarishaji wa kile chakula.
kikawa ni tofauti.
Kwa mfano mimi wakati, kwa kifupi, wakati nakwenda Ulaya kwa mara ya kwanza, moja ya vitu nilipata shida ni chakula.
Ndio. Ulaya eneo gani KUDUGUDA? Ulaya Mashariki, Magharibi au Kaskazini?
Mimi kwa mara ya kwanza nimeenda Ulaya zote mimi nimefika, nimepata bahati hiyo, namshukuru Mungu. Lakini kwa mara ya kwanza nilipokwenda Ulaya, nilikwenda Ulaya ya Mashariki.
Ujerumani.
Hapana.
Budapest.
Ulaya ya Mashariki ni zile nchi ambazo zilikuwa na uhusiano mkubwa na Urusi. Nchi wakati ule tunasema za kijamaa, ambazo falsafa ya Nyerere ilikuwa inaendana na hizo nchi za kisocialist zilizokuwa chini ya Urusi.
Nchi za socialism.
Na wakati nakwenda pale Hungary, kulikuwa na uwanja katikati ya jiji la Budapest ambapo kuna battalion ya Kirusi iko pale.
Battalion maana yake nini?
Yaani kikosi maalum cha Warusi kinacholinda zile nchi zote za ambazo zilikuwa zimeungana na Urusi kuwa ni nchi za kisocialist.
Okay.
Mkienda mnawaona kabisa wanafanya na gwaride pale katikati ya Budapest.
Wapo pale. Sawa. Maanake sasa tuizungumzie ligi ya mabingwa. Ni robo fainali ya 4 kwa Yanga
Yanga kwa hii waliomaliza na Mamelodi.
na Mamelodi Sundowns.
Nimekwambia robo finali ya kwanza waliingia 69, wakatolewa na Asante Kotoko kwa kurusha shilingi. Walikwenda Accra wakatoka sare.
Sare.
Wakaja Dar wakatoka sare.
Kulikuwa kuna penati.
Wakati huo utaratibu wa penalti hamna. Unajua mpira una develop, yani unakuwa siku baada ya siku.
Hadi siku. Sawa. Hii ikarushwa shilingi.
Mambo yanabadilika. Ikarushwa shilingi.
Yanga kachagua nini? Kichwa mwenge.
Siwezi kujua, lakini rushwa shilingi, Osei Kofi captain akapata.
Pale ndo walipigwa mchanga.
Sasa huwezi kujua, wale ni wazoefu, huwezi kujua.
Yaani mimi kwani kwenye shilingi ukirusha hivi kitu gani kinajua?
Na wale walivyo wajanja kabla haijatua chini wanaanza kushangilia. Sasa mnaanza kutoka na unyonge.
Unaona sasa. Tulishapigwa hapo. Wananchi tulipigwa.
70 sasa. Yanga wamecheza robo finali mechi tatu, sio mbili.
Mwaka
1970. Yanga 69 si imecheza mpaka robo finali. 1970 ikacheza mechi tatu za robo finali.
Mechi tatu.
Tatu Yanga Afrika amecheza.
Yaani kwa kivipi yani? Mechi tano cheza mechi tatu robo finali. Sasa ni mechi mbili tu.
Hapana, tatu.
Au moja Tatu ya vipi?
Wamekwenda Accra Ghana.
Na timu gani?
Na Asante Kotoko.
Hao hao.
Wametoka bila bila. Wamekuja hapa Dar es Salaam, wametoka 1-1.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo Kafu wakaona si busara tena kurusha shilingi kama mwaka uliopita. Wakawapangia neutral ground.
Kama walikuwa wamekosa.
Wakati huo ndio nakwambia mpira una develop mwaka hadi Mwaka.
mwaka.
Sasa ukipitwa na mabadiliko ya mpira, ndio mpira wako unasema mpira wa Tanzania. Yaani mpira wa Kitanzania. Mpira huwezi kuwa wa Kitanzania.
Kama maneno ya sasa hivi katika mpira wetu wa Bongo.
Mpira wetu wa Bongo, Yaani maana yake tumetoka kwenye ule mpira wa kimataifa, tumeleta wetu wa kibongo bongo.
Sawa. Kwa hiyo mechi ya tatu Yanga ikawaje?
Wakaenda Addis Ababa.
Ethiopia.
Tarehe 22. Nisikilize vizuri.
Sawa.
Tarehe 22 Mwezi wa 11 kama huu.
Tarehe 22. Mwezi wa 11?
Kama huu.
Leo unajua tarehe ngapi?
Leo tarehe 24. Yaani juzi ndio Yanga walicheza na Asante Kotoko Addis Ababa kama juzi. Juzi ndio ilikuwa tarehe 22. Ndio walikutana Addis Ababa mwezi wa 11 1970, mechi ya tatu.
Na Asante Kotoko.
Na Asante Kotoko.
Matokeo yakawaje?
Sare.
Tena.
Tena wakarusha shilingi.
Yanga ilikuwa na watu gani hao? Walikuwa wa moto sana.
Yanga sio hii. Ndio maana nakwambia wakati mwingine sisi tumepata bahati. Unaiona Yanga ile ya wakati ule mpaka leo unaiona. Unaiona Simba ya wakati ule mpaka leo unaiona. Sasa shida ya Watanzania, mimi nimeiongoza Simba. Lakini mtu Simba yule wa oya oya anasahau kama mimi nimeiongoza Simba, lakini mimi ni academician.
Sawa. Yanga
unaposoma jani University of Dar es Salaam au university yoyote, sport science, huwezi kusoma Simba peke yake. Unasoma mpira kwa ujumla.
Sawa.
Na hiyo Yanga ikiwemo. Sasa huo upinzani wenu wa Simba na Yanga hauwezi ukanisababisha mimi niseme uongo. Nitakuwa napoteza Taaluma yangu.
taaluma yangu. Sawa. Baada ya ile sare nini kifuata?
Baada ya sare wakarusha shilingi tena.
Wakarudisha ule mfumo wa shilingi.
Hii mambo ya penalty ilikuwa bado Wakapata Asante Kotoko
hawaja kwenye shilingi. tena. Bwana. Basi bana, kwa ngoja sasa tumalizie hapo. Tuache historia ni kubwa sana.
Ni kubwa ndefu. Mimi watu watapata faida. Kwa sababu kwa umri wangu sasa nimeamua moja ya kazi yangu mpaka Mungu atakaponichukua ni kuandika vitabu. Sasa hivi naandaa vitabu.
Sawa.
Kwanza naandaa kitabu kimoja cha ligi ya Tanzania kuanzia 65 mpaka mwaka 2024. Kiko tayari, manuscript iko tayari, kwa hiyo najaribu kuipolish. Mfumo wa ligi ya Tanzania umebadilika mara ngapi?
Sawa.
Kutoka kwenye 65 timu zinateuliwa na chama cha mpira chenye dhamana ya kuongoza mpira. Lakini ilipofika miaka fulani mfumo wakaubadilisha.
Sawa. Sasa KUDUGUDA, turudi hapa kwenye mechi ya Yanga. Tumalizie kwa swali hili la mwisho. Kocha aliyekuwepo wa Yanga aliondoka, sio aliyekuwepo.
ndio
Kocha aliondoka. Alionekana kutokumtumia sana Kibwana Shomari.
Ndio.
Katika eneo la fullback ya kulia na alibidi kumtumia bwana mdogo anaitwa Dennis Nkane ambaye alikuwa ni winga kama alivyokuwa Rashidi Juma. Lakini akarejea akarudishwa na fullback ya kulia akanacheza. Sasa eneo la kushambulia la Yanga limekuwa kidogo alipati magoli. Yaani Dube Prince, kina Jean Baleke, kina nani Kennedy Musonda hawafunge magoli sana. Lakini ukimwangalia Musonda huyu huyu lakini timu yake ya taifa ya Zambia. Yaani ukiacha wale wanaofunga kumwacha Serhou Guirassy anakuja kufuata wafungaji magoli watatu pale, unamkuta pana magoli 4.
Lakini kwa Yanga afungi magoli. Pengine mwalimu mpya Huyo ni Kennedy Musonda.
Nani huyo anasema?
Huko Yanga anaonekana yani sijui ni labda anatumiwa vibaya. Lakini kwa Yanga huko hana goli lolote mpaka sasa. Lakini ukienda kwenye timu ya taifa ndio amesaidia timu ya taifa ya Zambia kuqualify kwenda kwenye AFCON. Lakini huko kwa Yanga hatumiki. Pengine ni mwalimu aliondoka, alikuwa ni mgumu sana kwenye mifumo yake eneo la juu. Yanga Afrika watafunguka sana kwenye mechi ya kesho.
Nimekuambia kitu kimoja mwanzoni. Kuna falsafa ya mwalimu. Mwalimu yeyote lazima awe na falsafa. Kuna system za uchezaji. Yaani zile formation.
Ndio.
Mwalimu huwa na formation ambayo anaipendelea kuliko formation nyingine yoyote. Sasa inawezekana Kibwana Shomari kwenye falsafa ya Gamondi na system anayopenda kuicheza hafiti, Haingii.
Alikuwa haingii.
Lakini akija mwalimu mwingine kama Nabi
Anamtumia.
anamtumia kutokana na kwamba ndio kama nilivyosema falsafa ya mwalimu mpya imekuja ni tofauti na aliyepita.
Aliyopita.
Na system anaipenda. System mpira ziko nyingi. Kuna 4-4-2, kuna 4-2 za zamani zile 4-2-4 ambayo Brazil walichukua nayo World Cup mwaka 70.
4-3-3.
Sasa imeshakuwa ni outdated. Watu hawaipendi. Kuna 4-5 3-5-2.
Mifumo iko mingi sana.
Na modification kulingana na mwalimu.
Ndio.
Unaweza kuifanyia wewe mwenyewe modification. Usichukue tu ukaibeba kama ilivyo, lakini mazingira yako hayakubali. Umeona? Mazingira ni muhimu, aina ya wachezaji ulionao. Kwanza mazingira, aina ya wachezaji, aina ya mechi. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye ualimu.
Sawa.